Njia ya neema. Mpendwa uliyekuja kuomboleza, nataka ujue wazi maisha yako, tengeneza mtandao sehemu ngapi? Mbili, sehemu ya kimwili na sehemu ya kiroho. Mungu akupe neema ukaishi maisha ya kumcha Mungu. Duniani tunapita, tunayo safari ya mbele huko. Mungu akupe neema kuyatengeneza maisha yako ya milele. Maisha ya duniani ni ya muda tu. Mungu atusaidie.
Amen.
Wakati huu naomba tusimame, tusimame, tusimame. Maandiko yanasema wana wa Musa na manabii na wasikilize hao. Duniani mwanadamu anaishi kama ua. Leo yupo anachanua, kila mtu anamshangilia, kesho amenyauka, kila mtu anasikitika. Maisha yako yako wapi? Wewe ni upande wa tajiri yule au maskini Lazaro? Niweke vizuri hapo, watu wasije kafikiri tajiri anaenda kuzimu. Sio tajiri alienda kuzimu kwa sababu ya utajiri wake, alienda kuzimu kwa sababu ya anasa zake. Na maskini hakwenda mbinguni kwa sababu ya umaskini wake, alienda mbinguni kwa sababu ya kumcha Mungu kwake. Mche Mungu utafika. Baada ya maisha haya utapokelewa na nani? Jihoji mwenyewe, tengeneza maisha yako. Dada Grace, mimi ni kiongozi wa kiroho, ninamfahamu, amesimama kwa imani kila wakati.
Niliwahi kufiwa na ndani ya nyumba yangu kukawa kuna maiti mbili. Wakati tunajadili kuhusiana na msiba ule, ishu kubwa sana ilikuwa tunafanyaje kuhusu chakula, kuhusu namna kumsindikiza marehemu. Lakini ikiwa ndani ya msiba ule ikatokea ajali nyingine ambayo ikamuua dada moja aliyekuwa na watoto watatu waliokuwa wanamuita mama yule kama mama na baba. Baada ya kufariki pia dada yule, habari zikawa ni hizo hizo, tunamlaza namna gani mpendwa wetu. Kwa hadithi kubwa ikanikumbusha mbali sana namna tulivyohangaika kupata fedha za kuweza kuwastiri ndugu zetu. Tulihangaika sana. Na baada ya msiba ule kuisha, wale watoto watatu wa yule marehemu wakahangaika sana namna kupata ada na namna pia kwenda shule. Mwanafamilia mmoja ambaye alitoa shilingi 500,000 kwenye ule msiba, binti mmoja alipomfuata akamsaidia shilingi 120,000 ili aweze kulipa ada na kufanya mitihani. Yule bwana alimjibu kwamba pesa hana na aliitumia kwenye msiba mama yake. Apostle Mwamposa pamoja na waumini wote tulioko hapa, miaka ya leo watu wengi tuko bize sana kuweza kuifanya misiba kuwa mikubwa sana, halafu tunasahau ni namna gani mtu huyu ambaye tunamsindikiza tulipaswa kuwa naye bega kwa bega, pengine enzi za kuumwa kwake. Leo hii nimepata hapa historia fupi kwamba Apostle Mwamposa na baadhi ya watu tulioko hapa mmechangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuhakikisha mpendwa wetu anapata msaada mzuri na wakati wote akiwa yuko kwenye matibabu. Lakini leo hii pengine hata angeamka hapa kwenye jeneza hili akatutazama wote tulioko hapa, anaweza akasema huyu ni rafiki wa kweli, huyu ni rafiki wa kweli, huyu amekuja kutoa machozi hapa, lakini wala niliposema naomba hata 20,000 tununue Panadol, kama kugeuza uso wake na kuweza kunihudumia. Ndugu zangu wapendwa tulioko hapa leo, dada Grace ameshalala na sikii tena hiki tunachokiongea. Ni jukumu letu mimi na wewe kwa familia na watoto wawili waliowaacha. Wangelikuwa ni watoto wadogo wanaohitaji msaada wa shule, msiba huu maana yake usingekuwa tena wa Grace, Maanake ungelikuwa ni msiba wa watoto wake wa kuangalia namna gani wanaweza kufika mbele katika masomo yao. Tujifunze kutumia pesa zetu kuokoa maisha ya watu. Tujifunze kutumia pesa zetu kurejesha umoja na amani. Tujifunze kutumia pesa zetu kurejesha nuru na faraja, kuliko pengine leo baada ya kulala ndio tunaweza tukaonesha mambo yetu mengi. Huo unakuwa upendo. Na mimi kwa niaba ya wenzangu nilikuwa namuuliza mwenyekiti hapa wa waigizaji wote. Mimi ni mfuasi mkubwa sana wa sanaa za maigizo, na nikiwa mdogo mdogo nimeigiza sana. Nikamuuliza, je, wasanii mna mfuko? Akasema tuna mfuko. Mfuko huu ni ule ambao Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi ili ninyi wasanii wa sekta mbalimbali muweze kutumia kuweza kupata mikopo. Lakini kauliza tena, je, tasnia ya sanaa za maigizo mna mfuko? Akasema huo hatuna. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa niaba ya wenzangu, sisi mkoa wa Dar es Salaam tutakukabidhini milioni 15 tufungue mfuko kumuenzi dada yetu Grace Mapunda. Na mfuko huu ambao wewe utauanzisha pamoja na wenzako, kabla tujauanzisha, naomba utafute siku tukae na hao waigizaji wote, isipite zaidi ya wiki mbili, tukae ni wakabidhi pesa yenu. Na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye yuko hapa, ndugu yangu Mwana FA, yeye atatusaidia na kuwa guide ili mfuko huo uanze cooperate kwa kumbukizi kubwa sana ya mambo mazuri aliyoyafanya ndugu yangu na dada yetu Grace Mapunda. Na baada ya mfuko huo, salamu za rambirambi tutazikabidhi kwa watoto wake wawili, lakini mfuko huo tutausimamia ili kwa sababu pia baba yangu Apostle Mwamposa naye huyu ni mwanaye, najua pia mfuko huo utakapoanza kufanya kazi ataweka pia neno la faraja kwa wasanii wa sanaa hizi za maigizo wote, ili angalau tutumie sasa nafasi hii kwa huyu aliyekwisha lala, basi sisi tutumie kama faraja, kama sehemu ya kumwenzi. Bwana apewe sifa sana sana. Baada ya kusema haya, sasa tunaye Mheshimiwa Naibu Waziri. Na kuomba Mheshimiwa Naibu Waziri, najua umebeba salamu nyingi sana pia za Mheshimiwa Waziri, naomba uje sasa uzungumze neno, halafu waturuhusu tuendelee na program nyingine.
Kwa njia ya neema. Mpendwa uliyekuja kuomboleza, nataka ujue wazi maisha yako, tengeneza mtandao sehemu ngapi? Mbili. Sehemu ya kimwili na sehemu ya kiroho. Mungu akupe neema ukaishi maisha ya kumcha Mungu. Duniani tunapita, tunayo safari ya mbele huko. Mungu akupe neema kuyatengeneza maisha yako ya milele. Maisha ya duniani ni ya muda.